Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Viwanda, Mheshimiwa Said Ahmed Kubenea.
Kituo cha Biashara cha Taifa kilichopo London, Uingereza kimeripotiwa kuwa kinakabiliwa na uhaba wa fedha za kukiendesha na kulipa watumishi wake. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kituo hicho kinakuwa imara? Naibu Waziri Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji atajibu swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Said Ahmed Kubenea, mbunge wa Ubungo, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kituo cha Biashara cha London kilianzishwa mwezi Oktoba 1989 kufuatia uamuzi na maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais mwaka 1989. Lengo la kituo hicho lilikuwa ni kuhamasisha biashara baina ya Tanzania na nchi za Ulaya, hususan Uingereza, kwa kutangaza fursa za biashara na uwekezaji na kuvutia wawekezaji kutoka Tanzania na Ulaya kuchangamkia fursa hizo. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu kuanzishwa kwake kituo kimefanikiwa sana katika kutekeleza majukumu yake licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali zitokanazo na ufinyu wa bajeti na upungufu wa rasilimali watu. Changamoto hizo zimefanya kituo hicho kushindwa kuendana na kasi inayotakiwa ya mabadiliko duniani yanayotokana na matumizi ya teknolojia katika mifumo ya uenezaji wa taarifa na habari ulimwenguni. Ili kulinda heshima ya taifa na watumishi waliokuwepo katika kituo hicho, serikali imeamua kukifunga rasmi kituo hicho na kuhamisha majukumu yake kutekelezwa na ofisi ya ubalozi wa Tanzania mjini London. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kituo kimefungwa na majukumu yake kutekelezwa na ofisi yetu ya ubalozi mjini London, serikali itaangalia uwezekano wa kuongeza bajeti ya ubalozi wetu ili kukidhi majukumu ya ziada yaliyoongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Novemba 2016, wizara ilipokea na kulipa deni la jumla ya shilingi milioni 129,896,360 kutoka kituo hicho cha London, ikiwa ni madai ya pango, maji, simu, umeme na gharama za kufunga kituo hicho.
Mheshimiwa Kubenea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa kituo hiki kilipoanzishwa mwaka 1989 tayari Tanzania ilikuwa na ubalozi mjini London ambao ulianzishwa mwaka 1961. Na moja ya jukumu la kituo hiki ni kuvutia uwekezaji na hasa suala la utalii ambao unachangia asilimia 17.5 ya pato la taifa. Je, nini kilionekana kimeshindikana wakati huo kufanywa na ubalozi na ambacho sasa kinaweza kufanywa na ubalozi huo? B. Kwa kuwa kituo kimefungwa na miongoni mwa madai makubwa ambayo serikali ilikuwa inadaiwa ni posho za wafanyakazi wa kituo waliopo London, mishahara ya wafanyakazi na kodi za nyumba za wafanyakazi wetu waliopo London. Je, serikali inaweza kutoa tamko gani juu ya madai ya wafanyakazi wa kituo hiki waliopo London, kama wameshalipwa fedha zao na kama wamerejeshwa nchini, je, wamelipwa fedha zao za kujikimu?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Said Ahmed Kubenea kama ifuatavyo. Kama nilivyosema, yalikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia naomba ikumbukwe kwamba serikali ya awamu ya tano imesema na inatekeleza sasa kuboresha na kupeleka watumishi wote katika balozi zetu zote duniani ili kuhakikisha wao wanafanya kazi husika na zinazostahiki kufanywa na balozi zetu. Kwa hiyo agizo lile halikuwa la makosa, na sasa serikali ya awamu ya tano imerejesha jukumu hili ndani ya ubalozi ambayo ni moja ya majukumu yake, na ubalozi wetu unaendelea kufanya vizuri na unafanya vizuri. Kuhusu sehemu B, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, niseme kama naibu waziri wa fedha, madai tuliyoyapata ni milioni 129,896,000 na ndiyo ambayo tunayalipa. Kama kuna watumishi ambao wanadai posho zao na haki zao zozote, naomba watuletee ili tuweze kuhakiki na tutaweza kulipa kama ambavyo tumelipa deni lililotangulia.
Waheshimiwa, tunaendelea.
Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe.